Lakini ili umthibitishe Mungu. Unajua Mtume Paulo hakuwa na bodyguard, Petro hakuwa na bodyguard, hivyo nani hatukuwa na bodyguard? Wote wakina Yohana, Andrea, Mathayo, wakina Filipo hakuwa na mabodyguard. Ila sisi tu hapa Tanzania na sehemu zingine ndo tumeanza kuwa na mabodyguard 20, 15 na nini. Hizo tuwaachie watu wasanii, wanamuziki, kwa sababu wanakutana na mambo mengi. Nina tattoo mbili.
Utakuwa comfortable kunionyesha?
Of course, na hii ni nanga kwa maana ya ina maana tu ya ubaharia.
Kuna hii moja nilikuwa naiona hapa. Ni kwenye gazeti ilitolewa.
Yeah, okay.
Hii ya kudate na Miss Tanzania Mbiki Msumi.
Na Mbiki Msumi, okay. Ya, wakati ule mimi nilikuwa mwana sports.
Pengine nitakuwa na toka nje ya huku kwenye huduma kidogo.
Yeah.
Tamani kujua, unajua watu wengine hawajawahi ona real gold kama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu hii mimi nikiiona ni real kabisa. Una chain ngapi za dhahabu?
Na cheni kama tatu za dhahabu, na bahati nzuri mimi ni mchimbaji, kwa hiyo sivai English gold, navaa pure gold.
Za dhahabu.
Tena sio grade ya kawaida. Mimi navaa grade ya kwanza ambazo wengi wataalamu wanaweza wakazijua kwenye oz kama 24, 21, ndo grade 1. Na inakuwa hizi ni grade 1, ni 21, ni grade 1.
Hizo za kwako ni na hii hapo zinakuwa zote mbili hivi?
Zote pete, kila kitu.
Hii saa ndo ya kawaida.
Sasa yenyewe ni kulingana kule walivyotengeneza, lakini iko nayo standard sio.
Na pete pia?
Pete ni pure.
Hii hapo.
Pete ni pure.
Hii si ya ndoa?
Ya ndoa hii, pure. Na pete nazo tu huwa nabadilisha.
Una mabodyguard? Usije ukaja kukabwe.
Hapana. Si unajua bodyguard ni mimi mwenyewe, alafu na Yesu sasa.
Yeah.
Kwa mfano ndio maana nilikuwa nasema siku moja nilikuwa na mdogo wangu tunazunguka Kariakoo, giza giza limeingia, akasema blaza, hizo cheni ungeziweka ndani. Nikamwambia mimi, yani huyo mwizi mwenyewe kabla mkono wake haujafika kwenye cheni ashadondoka kwa vitasa kama 40.
Unampiga.
Yani unajua kuna vitu vingine kwenye imani. Unajua tumepewa maisha ya mwili na ya rohoni. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikija kimwili unakabiliana navyo kimwili, alafu baadaye unatubu.
Yeah.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Yani unakabiliana navyo kwenye mazingira ya kawaida.
Haijawahi kutokea?
Kwenye mazingira ya kawaida, sio kwa ajili ya cheni hizi na dhahabu. Ni kwenye mambo mengine tu ya maisha, amepita sehemu, unamaliza kabisa.
Lakini unakabiri.
Unakuwa na amani.
Ukisema unamaliza ni unawatwanga.
Yani ni kwamba kama ni hizo mambo ya mtaa unatia tu discipline, unamtengeneza. Unajua hata Biblia inasema mtoto amestahili mapigo kiasi. Kwa hiyo kama ni kiasi, usimjeruhi sana akaingia gharama, lakini unamuonyesha kwamba sio mchungaji zoba.
Kuna huo unatoa mapigo kiasi.
Maana wengi huwa wanajua mtu akiwa mchungaji basi kila kitu. Na kuna tafsiri moja waliweka pale kibiblia, Yesu alikuwa anaiongea kwa maana nyingine, lakini watafsiri wakaipeleka kwa staili nyingine, kwamba mtu akikupiga shavu la kushoto wewe geuza na la kulia. Hakuwa na maana hiyo. Ukigeuza la kulia ikiwa ndio uzito umezidi uzito wako, si unapoteza uhai. Na Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu mwenyewe alifika hekaluni akakuta kuna mzaa. Alichachamaa akapindua meza, hakuomba. Piga mateke meza nini, akavuruga wale wacheza kamari ndani ya nyumba ya Mungu kwenye hekalu la Suleiman. Akamaliza biashara. Na walitoroka wote kwa sababu naye alikuwa giant.
Kwa hiyo unaenda na scenario hiyo.
Of course. Yeah, mimi ni mchungaji ambaye kwa sehemu ya nashukuru Mungu amenisaidia, sina hasira za kidunia na hekima kubwa, neema ya Mungu ipo, lakini mambo ya kipuuzi sipendi. Sipendi.
Hiyo nzuri sana hiyo.
Sipendi kabisa. Yani kuna vitu ambavyo huwa nalazimika wakati mwingine vikija kinyume, tunatoa adhabu zilizoelekezwa. Kuna wakati mwingine unaona mtu mwingine anatembea na mabodyguard, watumishi wa Mungu. Ule ni uoga, sio protocol.
Wewe huwezi fanya hivyo.
Mimi sitaki bodyguard. Mimi ni
Wewe hutaki bodyguard kwa sababu una mazoezi mwenyewe.
lakini kama mtu anasema Yesu ndio power. Anasema Yesu ndio power, ndio nguvu yake, na ndio hivi na hivi, alafu unaweka wanadamu wengi. Mimi nafikiri Nzuri labda ni protocol, mtu kakubebea Biblia, ni mtumishi wa Mungu mwenzio, wasaidizi ambao unao hata madhabahuni na kadhalika.
Wasaidizi wale.
Lakini pia madhabahuni kama kuna population kubwa, unakuwa na watu, sio bodyguard. Nakataa bodyguard, ila nakubali watenda kazi. Kwa sababu watenda kwa sababu mimi namwamini Yesu ni giant.
Kwa nini unakataa sana bodyguard?
Yaani kama bado unamtumikia, umemweka ndani, unamwamini, alafu bado huamini kama anaweza akakusaidia kimwili, maana yake maarifa huna.
Sasa si wewe unaamini si kwa sababu na wewe kimwili unajiweka sawa. Sasa wengine si ni labda mazoezi machache.
Wafanye.
Easy. Wafanye mazoezi.
Kwa nini usubiri kuaibika? Kuna mapepo na kuna watu wengine wanaingia chachi, anajifanya ana mapepo, kumbe ametumwa aje akutesti, akudondoshe chini, akuaibishe mbele ya waumini.
Sahihi.
Hizo issue zipo, na sasa hivi hizo ni za watumishi kwa watumishi. Wewe kama leo mtumishi anaweza pengine akawekewa sumu kwenye chakula au kwenye crusade au mahali popote, watumishi, hivi vitu viko wazi, viko wazi.
Wala sio wachungaji.
Sasa unashindwaje kutengenezewa mtu wa kuja kukudhalilisha kanisani? Wakati mwingine mimi sisemi watumishi wote, wengine wameshaenda age kubwa, lakini waimarishe tu protocol zaidi, wasiwe na mabodyguard, kwa sababu kwenye mtazamo wa watu ambao wanatuamini sisi, wakiona umepanga jeshi mgongoni kwako, hawaamini kile unachokisema na hawaamini pia unachokifanya. Ya, wanajua hii ni politics, labda ni siasa au ni nini, lakini ili umthibitishe Mungu. Unajua Mtume Paulo hakuwa na bodyguard, Petro hakuwa na bodyguard, hivyo nani hatukuwa na bodyguard? Wote wakina Yohana, Andrea, Mathayo, wakina Filipo hakuwa na mabodyguard. Ila sisi tu hapa Tanzania na sehemu zingine ndo tumeanza kuwa na mabodyguard 20, 15 na nini. Hizo tuwaachie watu wasanii, wanamuziki, kwa sababu wanakutana na mambo mengi. Ya, lakini sisi tunaodhihirisha nguvu ya kuponya. Yesu anaingia ndani ya mtu anafuta kansa. Yesu ana mamlaka. Tunaona hata kwenye historia kuna mtu mmoja alitaka kutembea na mke wa mtumishi, lakini Mungu mwenye ile nguvu akazuia, akaua mwili wa mfalme, haukuweza kuinuka kumharibia mke wa nabii. Ni nguvu zile zile ambazo leo ukiapply somewhere inakuwa. Kwa nini tuwaaminishe watu mambo makubwa alafu sisi tusiamini kuyaishi hayo mambo makubwa? Nirudie haka ka point. Kwa nini tuwaaminishe watu mambo makubwa kuhusu Yesu wetu alafu sisi tusiamini mambo makubwa katika huyu Yesu tunayemtumikia? Yeah, hivyo.
Una tattoo ngapi mzee wangu?
Kwa wakati ule, alafu hizi unajua niweka zamani sana wakati niko kwenye sports. Nina tattoo mbili.
Utakuwa comfortable kunionyesha?
Of course, na hii ni nanga kwa maana ya ina maana tu ya ubaharia. Labda kameramani anataka angalie vizuri. Ila sasa ni vile nimepunguza mwili kidogo ya.
Okay. Ah, hii ilikuwa inakuwa zaidi hapa?
Hainakuwa mwili ukipanuka inapanuka.
Okay.
Alafu kwenye martial arts mimi nilikuwa king wakati ule. Nilikuwa ni mfalme wa martial arts. Nilikuwa nacheza karate aina ya taekwondo. Na hiyo ndo ni shift kuja kwenye kickboxing. Sasa zawadi niliyopenda kujivika, nilijiwekea king ya ambayo ni ya mfalme. Na leo namtumikia Kristo.
Ah, mfalme wa zile naniliwe.
Hapana, yani mimi mwenyewe nilikuwa ni chief wa area hiyo. Nilikuwa ni mfalme wa mapigano kwa sababu nilikuwa sina record.
Lakini kipindi hicho ulikuwa hauna, ulikuwa haujaingia kwenye huduma.
Nilikuwa nayo hii. Nilikuwa sijaingia. Nilikuwa sijaingia kwenye huduma. Sasa na nilivyoingia nikaona hizi ni shuhuda. Siwezi kuzifuta, hizi ni shuhuda.
Lakini ulikuwa na uwezo wa kuzifuta ila hukutaka.
Nilikuwa na uwezo ila sijataka. Yeah, nataka
Napenda kuona namna ambavyo unamshuhudia Mungu kupitia maisha yako mwenyewe uliyoyapita.
ya kabisa.
Kwa sababu kuna mtu mwingine labda angetaka asionekane, aonekane yeye ni msafi sana, njia yake safi, lakini kwako imekuwa tofauti.
Ni ile ile tu point inasema dhamira yako isipokuhukumu tunao ushahidi mbele za Mungu. Yaani dhamira yako isipokushuhudia maovu basi tunao ujasiri mbele za Bwana.
Haya.
Yeah.
Kuna hii moja nilikuwa naiona hapa. Ni kwenye gazeti ilitolewa.
Yeah, okay.
Hii ya kudate na Miss Tanzania Mbiki Msumi.
Na Mbiki Msumi, okay. Ya, wakati ule mimi nilikuwa mwana sports. Alafu nilikuwa jogoo wa shamba. Kwa kanda niliyotokea mimi Geita. Alafu nikawa kitendo cha kujua mji wa Mwanza, alafu kawa star kidogo pale.
Kwangu ilikuwa ni tunu kubwa. Lakini nikiwa Mwanza star kwenye mambo haya ya michezo, nilikuwa naweza, kuna ndugu zangu waliotangulia kwenye, walikuwa ni masponsa wangu. Mmoja ni Eric Shigongo. Alikuwa ananisupport sana kwenye mambo ya sports. Lakini mwingine anaitwa Ibrahim Kiumbe, yani maarufu kama Chief Kiumbe.
Kiumbe.
Yule alikuwa pia ni sponsor wangu wakati wa sports. Wakati na kwenda mashindano ya Intercontinental nilikuwa napitia Dar es Salaam. Na wakati narudi nilikuwa napata pumziko na gym za Dar es Salaam. Wakati ule asilimia kubwa kulikuwa kuna gym pale Mango Garden, Home Aroni Camp, Mwananyamala.
Back in day.
Nilikuwa nafikia pale. Sasa Mbiki Msumi nafikiri alinifahamu kupitia mashabiki wale waliokuwa wananitoa kwenye zile news. Kwa hiyo nafikiri akapenda vile nilivyokuwa. Na akataka appointment, tukawa marafiki. Unajua nilikuwa tu ni rafiki.
Alikutafuta yeye kwanza?
Of course yeye alinitafuta. Wakati huo alikuwa hajaenda Marekani, alikuwa hapa na kiwanda cha juisi. Alikuwa I mean hizi juisi za nini kama za Azam hizi. Ni binti ambaye alikuwa amefanya kwenye level yake, akawa na hivyo viwanda. Kwa hiyo alinitafuta kwa maana ya tangazo la zile juisi. Alipenda niwe na hiyo, yani kwa kuona mwili wangu. Kwa hiyo tukawa tuna urafiki wa mazungumzo na nini. Lakini wakati ule waandishi wa habari walikuwa wakitukutakuta naye tunapanga mambo yetu na nini ya kazi ya biashara, basi wakakimbia wakisema mimi na yeye, unajua walikuwa wanatengeneza content. Lakini tulikuwa na urafiki wa kawaida.
Hamkuwahi kuwa na mahusiano?
Tukuwahi kudate kwa sababu mimi nimeoa zamani. Nimeoa zamani na nilikuwa mwaminifu.
Mbona kama unanidanganya?
Nilikuwa mwaminifu sana kwa sababu ya mazingira niliyotokea kwa familia ya baba na mama, hakukuwa na machanganyo mengi. Kwa hiyo ile kacha tulioipandia sisi tulikuwa waoga kushiriki vitu vingine. Lakini tulikuwa tumetangaziwa hatari sana katika lile gonjwa nyakati hizo la HIV. Akitokea mtu amepata hiyo shida, yani mwili unajishtaki mapema na mateso yake yalikuwa sio kama hii ya sasa.
Inakuwa kama laana.
Ya sasa hii mtu anaweza akafa na afya yake tu na amenawiri na lotion imetulia, lakini ya zamani ukimuona utafikiri alikuwa ameenda kusagiwa mashineni.
Na hata msijui kilichomuua.
Akiongea humu utafikiri amepiga mswaki, Colgate imetokeza. Sasa hizo tulikuwa tunaziogopa, lakini zimetusaidia kufika hapa tulipo.
Yeah, sahihi.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Mimi ninao wengi, wanazidi nusu dazani.
Wanazidi 6. Okay.
Nina watoto wengi, ninao wakumbuka.
Inawezekana kuna wengine.
Kabla sijaoa, yani tuseme mke ambaye ni mke wa kwanza, nilizaa naye watoto watatu na nikapata watoto tena wawili kwa mke wa ndoa niliye naye sasa. Lakini nyuma sana huko nilikuwa pia na mtoto mmoja, hao ndo nawafahamu,
Ambao wanakuwa 6.
ambao wanakuwa sita.
Okay.
Ndo watoto wangu wa ukweli. Akija mwingine labda ni wa Roho Mtakatifu. Yeah.
Si hata wa hapa kanisani wanakuita baba.
Au sasa si ndio wa Roho Mtakatifu.
Yule pale kijana yupo kwenye muziki yule, na nimeambiwa ni kijana wako.
Yeah. Ndio.
Naweza nikamuita hapo?
Mwite.
Aongee japo kidogo.
Anaweza kuongea.
Steve njoo. Ajibanze hapo kwanza aongee. Ndugu yangu kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu, tupo.
Mzima? Apostle Kimanza umemwona?
Namuona.
Uko jana Eleni kanisani baba.
Yeah, nafikiri ni lebo yake ya kazi yake.
Ndo brand yake. Kuna waumini hapa wakiona minyani minyani kwamba muangalie mtoto hapo.
Of course labda wageni, lakini wale wenyeji nimewafundisha. Nashukuru Mungu, nafikiri katika makanisa mengi Tanzania waumini ambao wanaweza wakawa wanauelewa sana kwenye namba 10 ya makanisa wa kwangu wamo.
Mtu akija hapa na mavazi gani wanamshangaa?
Hapa hawana vazi la kushangaa.
Hata kimini.
Kimini wanakiona lakini hawakishangai.
Kwa hata kijana wako hapo wanamuona ila hawamshangai.
Hawamshangai. Kwa nini? Wanajua ni season. Akifikia umri wangu hawezi kuvaa hivyo, hawezi kuweka hivyo, lazima atakuwa ni mtu wa aina nyingine.
Okay.
Yeah, lakini pia tunasema kitu kingine ambacho tunaweza tukawa tuna, na ninatamani watu wengi wakifahamu. Unajua makuzi yetu yana nyakati tofauti. Na Tunatambulishwa kila mtu na kazi yake. Leo hapa binti yangu dada nani?
Sarafina.
Sarafina. Sarafina anatambulishwa na kazi yake. Mimi natambulishwa na kazi yangu. Na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo. Sasa kwenye habari ya intro, utambulisho wa kile unachokifanya, pana mambo mengi. Ndio kama mimi leo ni pastor, natambulishwa na neno la Mungu. Lakini zamani nilikuwa natambulishwa na chata kwenye kazi. Na ndo nikasema niziache wewe ushuhuda. Lakini leo sipo tena pale, niko level nyingine. Na hiyo inaonekana ni ngazi za Mungu katika kumbadilisha mtu.
Sana.
Ya, kwa hiyo hata yeye.
Huyu ana chata nyingi kukuzidi huyu.
Hawa sasa naona wameenda more than.
Vya kurithi vinazidi.
Vinazidi.
Ndugu wangu, hutaki kuja kuhubiri siku moja hapa mzee kwa mfano amesafiri ameenda kutoa huduma nje ya nchi huko?
Mi nasema kila kitu najua ni wito, kama alivyosema baba kwamba wito nikiitwa nitaitika. Ila bado nisitaki kujiita. Kwa sababu tumekuwa tunamuona baba anahubiri, sio kama si kuna kipindi tulikuwa tunahubiri, lakini unahubiri sio kwa ule wito kwamba umeitwa na Mungu, umeitwa, unakuwa si unakuwa umemuona baba anahubiri, unajua anaingiaje, anatoka vipi, anahubiri vipi, na vitu vishaka kichwani, kwa unaweza ukavirudia vile anavyovisema yeye, lakini ule wito Mungu akiniita nitaitika na mimi nitamhubiri.
Unajiita mwenyewe. Oh yeah.
Yep.
Huyu itakuwa ndo yule mtoto anayekulaza macho kila siku.
Ya, ana kaka yake. Ya, Mungu alinipa uzao mapema kidogo. Naye kaka yake wa mwaka 96 kwenye mwezi wa 7.
Kwa huyu ni mdogo zaidi ya 90.
Huyu mdogo.
Bro, bro. Yaani wewe wa 2000 huyu.
Huyu mdogo. Huyu 98 nafikiri walitofautiana miaka miwili.
Hapana. 98.
Yeah. Yule kaka yake pia wote ni watumishi. Kwa sababu nimeona Mungu pia akiwatumia ni watumishi. Nashukuru Mungu kwenye eneo hilo, watoto wangu wote nje ya kumjua Mungu wanatumika pia. Lakini katika mfumo mwingine wa kujua yale na yale, Bruno ni mtumishi wa Mungu.
Na Bruno pia? Kweli?
Yeah, na ukiingia kwenye kazi zetu zinazokwenda kwenye mtandao ya kijamii, yuko na timu yake. Wao ndo wanatengeneza hizo graphics na nini pamoja na kaka zake wengine ambao wapo.
Umebarikiwa kwenye hiyo.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu sijapoteza sana.
Umebarikiwa kwenye hiyo.
Kwa sababu huyu pia yuko kwenye sanaa za muziki.
Eti anaimba huyu.
Kwenye sanaa.
Lakini anaimba Bongo Fleva huyu sio gospel.
Na alianzia gospel, alianzia gospel, lakini pia hata huko kwenye nini, kwenye Bongo Fleva sadaka zake tunapata nyingi.
Kweli? Sasa Bongo Flava. Ah, pamoja na kuwa anafanya hivyo ila sadaka inakuja kanisa.
Zinakuja na zaka.
Safi sana Ila 98.
Ndio inabidi leo utoe sadaka.
98. Hii imeniumiza sana.
Inatokea. Hapana.
Mama mbona sijamwona?
Mama yuko ziara fupi, lakini ndani ya kama siku 3-4 kwanza tumepata msiba wa mama yetu mdogo, na huko ni mkoani Kagera.
Poleni sana.
Kwa hiyo wameshiriki kwa ajili ya kutuwakilisha.
Huku huduma inaendelea.
Ya huku huduma inaendelea.
Na yeye huwa anavaa kama wewe casual.
Yeye anavaa mavazi mazuri sana.
Yeye anapenda kwenda na ile ya mke wa apostle.
Yeye anavaa zamani zile waliita maxi, zile gauni ndefu na nini, lakini naona mara moja mara moja na yeye huwa anawabipu.
Vimini au?
Hapana, zile za kawaida.
Ah, suruali na nini. That's nice.
Ya.
Hiyo inakuwa namwangalia mume wake kwamba mume wangu sana vaa hivi, nimsupport mara moja moja.
Mara moja moja tusionekane tuko tofauti.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Ya.
Ni msanii gani unampenda ukimtoa Steve Mji?
Mimi bwana, kwanza sinaga ubaguzi. Yaani ninapenda kwa mfano wasanii wengi, Diamond nampenda, Harmonize, Alikiba, Marioo nampenda, yani wale wengi wengi.
Unaweza ukanitajia nyimbo zake? Huyu ndo anakusikilizisha hizo nyimbo.
Hapana, mimi mwenyewe napata muda wa kuwafuatilia kwa sababu unajua mtu yoyote anayeipa faraja jamii ni mtumishi pia wa Mungu. Ya, kuna kitabu fulani kwenye Biblia, kitabu cha Zaburi, anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu na vimesimama katika hukumu yake. Yaani vitu vyote, hata glasi ikiwa hapa vile tunakunywa na maji, inawajibika kwenye utumishi huu. Sarafina akija kupeleka habari njema, dunia yote inaelewa kwamba alikuwa kwa Apostle Dr. Kimanza. Maana yake ni kwamba pia amehubiri sana pamoja na mimi. Tena inawezekana mimi nimehubiria waumini 300, 400.
Lakini Sarafina anawapelekea mamilioni, anakuwa amehubiri zaidi yangu.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ni watu muhimu, lakini kwenye pointi ya msingi, upande huu ambao umejaribu kuugusia
Kwenye muziki
nawapenda wanamuziki wengi sana. Na rekodi ya wazamani siwezi kuwataja wote, lakini hata wa sasa wote nawapenda.
Oh yeah. Na wimbo wako pendwa wa muda wote?
Nyimbo zile za wazee nilikuwa napenda ile ya Tuma iliyoimbwa na
Best Nasso? Ah, za wazee. Ah,
Otujazi. Yani hapa tuna hapana.
unaweza kuimba?
Mimi sina kipaji sana kwenye hizo, lakini huyu naona talanta ilikimbilia huko.
Sasa mbona huyu kapewa Ah.
Ila kwenye gospel pia tunamshukuru Mungu, huwa wakati wingu likishuka tunapata hizo za muda.
Ah.
Yeah, lakini si rasmi.
Okay. Si tunaweza kwenda ukanionyeshe magari kule.
Yeah, tunaweza kwenda.
Mi nakushukuru sana mzee wangu.
Amina.
Nafikiri hizo tutazitumia kwenye cuts. Sasa hapa ibada tunakuja lini?
Okay.
Mimi na cameraman wangu tunataka kuja.
Okay, labda kwa faida pia ya mwili wa Kristo. Tuna ibada siku za Jumanne asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Na tuna ibada, yes.
Jumanne? Si siku ya kazi.
Ni siku ya kazi, lakini mimi Mungu alinipa tafsiri tofauti. Akasema siku ya kazi wanaomuhitaji waombe ruhusa.
Nice.
Umenielewa? Lakini pia siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 na siku ya Jumapili. Yaani ibada zangu zote ni zinakuwa ni siku za asubuhi, yani inakuwa ni asubuhi.
Asubuhi mpaka mchana.
Lakini pia baada ya ibada huwa napata muda wa kufanya counseling na watu, ushauri na maombezi maalum. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kupokea neema. Mungu anatutumia ishara, miujiza, uponyaji na mambo mengine.
Amen.
Amen.
Tukaangalia magari kule.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
I hope umeenjoy. Nimepiga story na mzee wangu Apostle Kimanza na nilichokitarajia kukipata ndo hicho hicho nimekipata. Kwa hiyo Mungu ameniongoza pia. Nataka tukaangalie magari kule. I hope itakupa motisha fulani kwenye utafutaji wako. Usije ukakaa sehemu unasema Mungu ataleta magari. Kafanye kazi.